Iko pale pale. Mimi nikawa naichezeshea ile gari haijaondoka pale. Nikampigia simu bibi. Oa vipi kwani umo kwenye hiyo gari hajashuka mtu yote? Ananiambia hajashuka mtu. Mimi mpaka nimepanga vitu vyangu hapa nimemaliza naona hajashuka mtu yote. Vipi kwani kimya hajashuka mtu wala kupanda mtu. Basi huyo itakuwa ananitafuta mimi au anakuja kuniwinda mimi. Mimi hapo kama vipi sitokei. Ngoja kama vipi tumsubirie yule dogo ambaye nilimpokea pale. Ambaye ngoja tumsubiri dogo akija dogo tumwache golini hapo.
Mm.
Wewe kama vipi ondoke tuje tuanze tu nyumbani kwa tukapumzike. Huyo atakuwa ananitafuta mimi sio bure huyo. Kwa mimi nikawa naishi kimapepe kimachale, unajua tushafanya mambo mengi tuna visasi visasi na watu, tuna majirasi jirasi na watu, unajua zile.
Mm. Mambo mengi yani. Matukio kibao yani.
Matukio mengi, kwa hiyo lazima uishi ile careful, unajua zile.
Mm.
Mimi nikawa na wasiwasi, nikawa nimetoka pale sasa nimempigia simu bia kama vipi wao wadogo akija tu hapo mwachie goli, wewe turudi zetu mtaani tukapumzike.
Mm.
Kama kutua tutafute kwa siku nyingine tena, sio leo, sio kwa leo.
Sio kwa leo.
Kweli ile chuma kumbe yule mwamba mwanangu katulia kwenye gari mule anansorola yani bibi anapanga panga vitu, mara dogo janja kaja kamwachia pale ndau katoka. Sasa bibi anapoondoka anapomuona kachukua kimkoba chake anajiandaa, anamuelekeza sasa basi hii utauza hivi hivi, mimi naondoka, anamwaga. Alipokuwa anatoka ndio yule bingwa anashuka anamfuata yule mzungu. Aliposhuka mimi nikawa sijamuelewa afu simjui.
Mm. Wewe unamchora tu.
Namuona mtu mimi namchora tu, niko zangu pembeni namchora tu. Namuona anamkimbilia mzungu. Anamkimbilia mzungu pale, akamsimamisha, wakawa wanaongea. Anaongea sasa, wamemaliza kuongea sasa akawa ananiulizia mimi sasa, yuko wapi bahasha yako?
Mm.
Mimi bwana, mimi yule ni mboi wangu, mimi shemeji yako wewe.
Mm.
Kwa hiyo yuko wapi bahasha yako? Afu naye nilimuona tu hapa hapa nashangaa kadisapia ghafla tu. Mimi najua labda kaenda kuchukua mazaga atarudi, naona nimekaa simuoni.
Mm.
Kaondoka hivi, yuko wapi basi? Mwambie bwana mimi ninamuhitaji mimi fulani. Poa, akamwambia nige namba yako basi nitampa atakupigia. Bibi akachukua namba yake anakuja nayo sasa. Kweli mimi anafika tu namuuliza alikuwa anakuambiaje yule mbani nimeona pale kakukimbilia nini vipi ni nani kwanza? Akaambia twende tutaongea ndani. Poa poa. Mimi nika tumechukua tumepita zetu Muhajirina, kuna restaurant ya ndugu yetu Mtanzania inaitwa Muhajirina.
Mm.
Tumeenda kuchukua chapati pale, zaga zaga breakfast, si unajua vitu vyetu vya kibongo, chapati, vitumbua, mandazi, tukanywa chai mtaani.
Mm.
Tumechukua chukua mazaga yetu pale. Mimi na mapepe mapepe, si unajua bado yani sijiamini amini, si unajua zile na mapepe mapepe huku nachezesha chezesha kwanza, nani anatufuata fuata nyuma kwanza.
Bado hujaamini yani. Mm.
Tumebanka mazaga yetu nini ya kwenda kunywa chai yao, tumepanda zetu kwetu. Kwangu ni kwa nyuma tu, mtaa huu, ule mtaa wa nyuma ndio tulikuwa tumechukua chumba mtaa wa nyuma, gorofa ya nyuma. Tumepata, tumeingia zetu kwenye lift yao, tumepanda zetu juu mtaani, tumetulia. Ndio bibie sana za kunifungukia. Yule bwana yule jamaa ananiambia ni shemeji yako, yani ni mboi wako, mimi nimuite shemeji, anatokea naye kwenu huko huko Tanzania, ni Mtanzania mwenzenu. Jina yake nani? Jina bwana kanitajia, sema nimeisahau, ila namba yake hii hapa, ni ongea naye. Anakwambia yeye ni mbongo na ana shida na wewe. Nika sasa mimi na mashaka. Au ndio ule mtoto, kuna mbongo mmoja, mtoto mmoja anaitwa Brown, tushamletea ganoma sana kwenye kuuziana madawa, afu wapo wabongo wengine yani wapo wabongo wengine tumesharuka nao sana. Si unajua zile kwenye madili yetu na mitikasi yetu, si unajua zile.
Mm. Mm. Mm.
Yani mimi nakwenda kama famous. Si unajua zile. Nikafikiria sawa, huyu mbongo gani ambaye ananitafuta mimi? Namba kakupa baridi, ngoja nimrukie hewani. Mimi nikachukua simu tatuta, nikatia namba yake, nikamrukia hewani. Bwana vipi? Poa, inakuwaje? Oa, hapo unaongea na TYRESE. Nani mwenzangu? Kaambia da, bwana nilikuwa na shemeji bwana pale nachangaa, nilikuja kutembelea pale mimi nilijua labda umetoka tu ghafla baba umeenda kununua vitu, nimekuta pale unapanga panga ofisi yako nini pale, nilikuwa na shida na wewe nini tuongee bwana. Nikamwambia ongea tu kwenye simu, haina tatizo, au sio bwana?
Mm. Shida gani?
Shida gani hiyo unatafutia mwanangu tuongee? Nikamwambia hamna mwanangu, yani leo usiogope, yani peace and love mwanangu. Mimi bwana natokea zangu mitatandika huko mbuyu wako sema nini mwanangu? Mimi nilikuwa nataka tukae chini tuzungumze mwanangu kuhusu mazingira pale ofisini kwako na nini mwanangu, mimi nataka tu yani tujoin wote biashara. Sijui unanielewa? Pale pale golini kwako.
Mm.
Nikamwambia tujoin wote biashara. Tuchange wote biashara. Una biashara gani wewe ambayo unataka tufanye nini? Mimi kwangu nauza ndau, siuzi mitikasi mingine yote. Mimi nauza ndau kama ndau pale. Umeona kuna sigara, Yani mapipipipi nini, mizagaza biskuti nini, ni ndau yani kwa ujumla.
Mm.
Wewe unataka unipe dili gani hilo ambayo unataka tufanye na mimi tujoini wote pale, biashara hiyo biashara gani? Akaniambia ah, sio si mwenyewe, si unajua wewe mwenyewe mkulungwa mwanangu, wewe mwenyewe bingwa, afu mwenyewe unaelewa mitikasi iko vipi. Kwa hiyo ina maana unategemea ndau tu pale. Nikamwambia mimi binafsi mwenyewe ninategemea ndau ile ile tu kwa sababu sitaki dili lolote. Sijui umenielewa? Yeye sasa ananiambia mimi mwanangu nataka pale pale tuwawekee mitikasi, nataka pale tuwawekee bangi, tuwawekee na unga pale. Si unajua pale pale tu tunauza.
Mm. Kwa sababu tunajua maskani wa Bongo wako wengi wanakuja pale.
Oh, mimi nataka anajua wabongo wako wengi wanakuja pale, na wabongo wote yani goli likishakuwa goli tu pale wanajua mipango ipo.
Mm. Mm. Mm.
Yani goli lote likishachanganya kama vile tu, hata wa South Africa wenyewe wote, hata wazee wanajua pale wakishakuwa wabongo wengi tu pale, basi pale pale mipango, madawa, kila kitu kipo.
Mm.
Sasa mimi pale nikawa sijaweka bado kitu. Huyo bingwa akawa ananitafuta tuweke kazi pale.
Mm.
Yaani yeye awe ananiletea madawa yake tuwe tunauza pale. Mimi nikafikiria, tuuze tena madawa. Nianze tena kuyashikashika madude haya. Mwisho wa siku tena ndo nitarudi tena kule kule.
Nitarudi kule kule. Mm.
We mwanangu, nikamwambia bwana, sikiliza bingwa, wewe si unataka tujoin wote biashara nini? Mimi pale kwangu bwana, mimi sitaki pale niuze madawa kulevya, au sio bwana? Kutokana na mimi mwenyewe ndiko na changamoto hiyo hiyo. Akaniambia mimi TYRESE najua milio yako na mimi mwenyewe nakujua vizuri sana.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri eh. Sema tu sababu ambayo imenifanya nije mpaka mimi mwenyewe nataka tufanye wote biashara. Mimi sasa hivi nakuona wewe kama haupo kabisa kwenye madawa. Ni kweli sio kweli? Nikamwambia kweli, mimi sasa hivi nimesimama madawa sivuta, na ndio maana mimi mwanangu naona sasa hivi ushajielewa na nini, hautakuwa unayavuta madawa, ndio maana nataka tuendelee kuyauza kutokana na sasa hivi huyavuti. Sijui umenisoma vizuri, na mimi kutokana na muonekano wako na appearance yako jinsi nilivyokuona sasa hivi, ndio maana mimi nataka nikupe kazi kutokana na uvuti. Na kweli nikamwambia mimi kweli sasa hivi sivuti, basi baridi haina noma. Unasemaje hiyo kazi iko wapi? Nini? Nikamwambia hivi poa, lete. Basi poa, wewe kesho utafika saa ngapi pale golini? Nikamwambia wewe usijali, mtu yote utakayemkuta pale basi huyo ndio mimi. Sijui umenisoma vizuri?
Mm.
Umkute nani, yani yoyote utakayemkuta pale anauza, basi ujue huyo mimi ndio umenipata. Wewe kama kweli unakuja nao mzigo, njoo nao mzigo, mkabidhi dogo, na mimi dogo nitampa maelekezo, au mke wangu nitampa maelekezo. Ambia basi poa, haina tatizo, mwana TYRESE tuko pamoja hivyo. Yule bingwa mimi nikawa nimemalizana naye hivi kwenye simu, ila sijaonana naye na simjui na nini hivyo yani. Ila yeye tu kani promise kwamba anataka tufanye wote kazi pale. Ila mimi nikamwambia bibi sasa, umemsikia huyu nilikuwa naongea naye kwenye simu, ehe, anasemaje? Mzungu ananiambia, anasikiliza sasa. Anataka pale tu sisi golini kwetu tutie na madawa nini tuanze kuuza. Bibi akalipinga sana hilo, Catherine akalipinga sana hilo swala. Ah, madawa baby usiuze. Nikamwambia tusiuze sana madawa, lakini kwa upande mwingine sisi hapa tunalipa kodi. Umenielewa vizuri, chumba 3500 rendi. Sijui umenisoma. Kodi huku itahitajika. Alafu pale kwenye meza yetu tunalipa 350. Kwa mwisho wa mwezi utafikia tutakuwa tuna kodi mbili za kulipa. Hapa na huku kwenye meza yetu. Alafu bado sisi banka la vyakula ndani na nini na nini.
Mm.
Sasa tukitegemea ile ndau tu tuuzeuze mapipi, sigara, manini, yani kiduka kama hichi hatuwezi kutoboa mke wangu.
Hatutoboi.
Tunafanya hivi, hebu fikiria mara mbili kwa hilo. Akaniambia sawa, najua kwa kutegemea hii meza tu ndo tulipe kodi zote na nini hivyo hatuwezi kutoboa. Sawa. Ila kwa mimi, kwa biashara hiyo, kwa mimi binafsi, kama kweli unanipenda, mimi binafsi sitaki hiyo biashara. Mara Candice akapiga. Vipi bibi, uko? Nikamwambia mimi sasa hivi niko Jozi. Uko Jozi, poa. Bado tu, yani yeye ananiuliza, bado tu unaendelea na mambo yako? Nikamwambia mambo yangu mimi naendelea nayo kama kawaida. Kwani anaachika tu kama kuvua shati unavyofikiria wewe? Sio wepesi wepesi tu. Basi mimi nakutafutia hela nikupeleke soba. Nikuletee, uko tayari? Mimi nikamwambia niko tayari, wewe tu. Aya basi poa, nitakupigia nikiwa tayari. Kendi anitafuta hela aje kunichukua mimi anipeleke soba. Si unajua zile?
Mm. Mm.
Nikamwambia poa, wewe tafuta hela njoo nayo, mimi niko tayari anytime, yani muda wote.
Mm.
Poa poa basi. Nikata mawasiliano naye, sasa niko na mzungu. Mzungu hataki mimi tena pale nitie kazi. Si unajua zile niuze madawa.
Na wewe utarudi kule kule.
Anaona tena nitarudi kule kule. Ah, imeenda imeenda.
Mm.
Mimi nikaona sio kweli. Yule bingwa akamwambia wewe mwanangu wewe lete. Yule bingwa kesho yake asubuhi nini kaja na kazi, gari mimi nikawa nimetulia pembeni.
Nimempa dogo mazingira yote hapa, itakuja gari fulani hivi na hivi, kuna mtu atakuja kazi hapa, akipiga kazi baridi izingatie, afu nipigie simu. Kweli ile chuma imekuja na nini mpaka pale bwana, mimi ndo nikamwambia wewe nenda pale umwachie tu hata udogo, mimi niko mbali.
Mm.
Kumbe mimi niko Samuela Mchola, si unajua zile.
Mm.
Kweli nimeona yule bingwa kaja pale mwenyewe kachezesha huku na huku nini, kaangalia, kaja pale na kibahasha kile. Oa mzigo hapa mkabidhi, mpelekee TYRESE. Sema usikae nao hapo, si unajua hiyo kazi hiyo usikae nao hapo. Wazee wanaweza wakapita hapa wakasearch hapo ikawa nini. We mpelekee kama vipi hata kwake anapokaa. Baridi baridi. Yule dogo ikabidi aamke pale, ainuke, anampelekea mimi, anakuja sasa mtaa wa pili kule nilipopanga mimi.
Mm. Mm.
Kaenda kwa nyuma kule, kanipigia simu. Na mimi naona simu yake mara dogo namuona huyu anapiga yeye. Oa nikamwambia mimi nakuona kila kitu hapo baridi poa. Hiyo bahasha sikiliza. Itie pale pale kwenye ile jengo linalokaa, itumbukize kwenye dustbin la takataka. Itupe kwenye dustbin la takataka, afu mimi nakuja hapo hapo naipitia ile dust hiyo hapo mzigo naingia nao ndani. Kwa dogo kaenda na ile bahasha, akaenda akaitupa kwenye uchafu, kwenye dude la uchafu ile. Kaenda akaitupa ile bahasha mule, ikawa kama tu uchafu. Sikutaka watu wajue kanipa nini na nini, unajua watu wengi njiani mabarabarani huko. Mimi naye nimezunguka mtaa wa pili huko nimefika pale nini, nimepekua pekua kwenye dude la uchafu, nimechukua ile bahasha, nimeingia kwenye lifti, huyo nimepanda zangu chumbani. Nimepanda juu kule, nikamwambia bibie, bwana yule bingwa kweli ana nia ya kufanya kazi na sisi. Kazi aloleta hii. Yule mzungu yule Catherine hakureact vizuri lile swala. Okay, poa bwana, fanya wewe unavyojua wewe.
Catherine.
Fanya wewe unavyojua wewe kwa sababu wewe ndo mwanaume na nini, basi wataka kunisikiliza basi okay, fanya. Kama hiyo ndo umeona biashara ambayo itakayotutoa maishani na nini, fanya.
Mm. Mm. Mm.
Basi yeye akawa sasa hachangii mada yoyote wala kuhusu yoyote kuhusu ile kazi.
Mm.
Anachukia vibaya mno. Hata muda ule sasa nimechukua ile kazi, ikabidi nimwage kigaini, nikampigia simu mwanangu Uchi. Oa njoo bwana, kuna kazi hapa, tuifunge na nini, tukishamaliza kuifunga tujue jinsi gani tunafanya.
Mm.
Kweli Uche mwanangu kaniambia basi baridi nakuja. Uche akatia maguu mpaka mtaani. Oa niko chini hapa, mwambie mlinzi hapo nakuja floor namba 6. Kweli nikamwambia mlinzi, oa kuna namfuata jamaa yangu. Akaingia pale mwanangu, kaja namba 6 juu. Kaja mwanangu Uche nikamwonyesha kazi. Uche anapemesa kama kawaida. Nikamtolea kitu mwanangu, nikamsagia, nikamchotea mwanangu, nikamwambia hebu ionje kazi. Kweli Uche katoa mtorijo pale, akawa anaiangalia ile kazi nini. Akaniambia mwanangu hii kazi sio mchezo, kazi hii nzuri na nini fresh. Nikamwambia bai, wewe vipi? Nikamwambia mimi nishavuta. Sijamwambia Uche kama mimi nagonga zangu mesadoni. Si unajua zile.
Mm. Mm.
Mimi nikamwambia mimi tayari nishavuta, wewe kausha tu. Sasa mwanangu sasa hivi unabadilika. Uche sasa ananiambia hivyo. Mwanangu sasa hivi mabaza, sasa hivi naona unajua zile unabadilika, una change.
Mm.
Nikamwambia tutaongea hayo. Uche alipomaliza kuivuta ile kazi, tukafunga ule mzigo. Tumeufunga wote, tumemaliza. Nikamwambia sasa sikiliza wewe.
Mm.
Kule Uche unapokaa kule mchakani kule, mimi ndo nataka uwe unaenda nalo booster ili unaenda kuuzia kule kule. Lolote itakayotokea na nini, mimi utakuwa unanipigia simu. Mimi sitaki pale kwa sababu bibi hataki mimi pale golini nitie kazi. Hii kazi hataki mimi niuzie pale. Akaniambia baridi poa. Kwa hiyo mimi ndo nitakuwa naiuza. Nikamwambia wewe utakuwa unaiuza, unaenda nayo kule kule unapokaa kule unaiuza. Kwa hiyo sasa Uche nikamfungia wote ule mzigo pa, Uche akawa anatoka nao ile booster anaenda kuuzia kule chakani Delivers. Mimi sasa pale sijatia golini pale kazi. Yule bingwa anakuja asubuhi, vipi mwanangu fresh? Sasa inabidi uwape watu vionjo, waangalie mzigo na nini ile, wajue kwamba address yetu hapa na vyombo vinapatikana. Baridi mimi nikawa nimechukua vikete vitano tu kumlizisha yule bingwa tu. Si unajua zile, nikawa nimechukua tu vikete vitano nimevishika mkononi, nipo napo pale pale golini maskani nini, mara kapita mteja wa kwanza, wa pili, wa kwanza nikamwona huyu kidogo ana lesi huyu.
Mm. Mm.
Mteja ambaye ana lesi, yani anajua kutafuta hela.
Mm.
Nikamgea kete moja. Oh, nenda hii hapo nini, ukihitaji kazi kama hiyo nini nitafute. Kwa hiyo TYRESE mambo yatakuwa yanapatikana. Nikamwambia wewe ukihitaji nini nitafute mambo hapa Baridi nikawa mimi nikawapa zile kete tano, nikawa nimewapa wateja, si unajua zile wale wanaopita pita pale pale golini kwangu, huyu kaja kawasha sigara, kanunua sigara nini Kenya msisi, nikawa nawapa nini hivyo.
Mm. Mm.
He, wakaanza kunisumbua wateja sasa. Kila dakika mbili wameenda, mwanangu ni gay hiyo hiyo. Nikamwambia basi poa, tulia. Mimi nampigia Uche, wewe mwanangu, hebu njoo kuna kete 10 au 15.
Kuna watu wanataka. Kwa hiyo mimi nikawa nachukua hela za wateja pale, ila kazi naambia subirini kidogo pa kama dakika 10.
Mm.
Uche anatoka Delivers kule Chakani anapandisha huku juu town. Kama dakika 15 au 20 tu anakuja anakimbia nini fresh. Anakuja.